Kwa niaba ya mkuu wa chuo, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, mara nyingi huwa tunapenda kuja vijijini huku kwa sababu tunaamini kwamba mtumishi yoyote anatakiwa afanye kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo mazingira yote lazima ayazoee. Ndio maana hata unapokuja huku pia ni sehemu ya kuonyesha kwamba mazingira ya kazi ni sehemu yoyote ili waweze kujiandaa na kukubaliana nayo. Kwa hiyo sisi kwa hapa Mdemu kwanza bado ni mjini zaidi, tulikuwa tunatamani tuende mbali zaidi ili waweze kuona urahisi wa maisha zaidi ulivyo kwa mtumishi na aanze kuyazoea. Lakini chuo chetu kina utaratibu kwamba pale tunakofika lazima tuanzishe mahusiano mazuri. Kwa hiyo kuna kitu tunaita CSR, Social Corporate Responsibility, uwajibikaji wa kijamii, kwamba tunaonyesha sisi tunawajibika pale tulikopita. Kwa hiyo hapa mkuu wa chuo na yeye ameona tusipite bure. Kwa hiyo nadhani ametoa mbao 10, mifuko 10 ya sementi, nondo 6 na elbow 1 kwa ajili ya kukarabati choo cha wanafunzi. Vyote hivi vina thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo yeye anasema kwamba atakapokuwa na uwezo zaidi atakuwa anaongeza kadiri ya uwezo uliopo. Lakini pia na wanafunzi wetu walioko hapa pia tunawakaribisha, msiishie hapa, mje Mipango. Mipango kule ndio mtakaopata elimu sahihi, elimu yenye ujuzi. Ni chuo cha serikali kinachoaminika, chuo kinacholea vizuri na kutunza vizuri, chuo kinachopa mbinu zote za kupambana sehemu yote, hivyo ni mijini ama ni vijijini. Kwa hiyo karibuni sana kuja kusoma Mipango.
Tunayo sababu kubwa sana ya kushukuru kwa hiki kilichotokea hapa. Nafikiri wote mbele yenu mnaona vilivyopo hapa. Tunaishukuru sana serikali kupitia chuo chetu cha Mipango, wameweza kutusaidia. Tuna watoto wetu wa hosteli ambao wana changamoto ya vyoo, lakini kupitia hiki mlichokifanya kwetu, tunaamini kwamba tunao uwezekano wa kurekebisha vyoo matundu angalau mawili kwa ajili ya wadogo zenu. Sawa? Lakini pia tunawaomba na nyie mkaendelee pia kuisemea vizuri shule yetu ya Mdemu. Lakini wakitokea watu wengine ambao wametamani kufanya jambo kwenye shule yetu hii ya Mdemu, wadau wengine mwakaribishe sana.
Kwa majina mimi naitwa Leopold Yasiri Stanislaus, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mdemu. Hapa nipo kwa ajili ya kutoa shukrani za pekee sana kwa chuo cha Mipango ambacho kimeweza kutupatia matirio hizi zinazoonekana kwa ajili ya kupunguza tatizo la vyoo hasa upande wa hosteli za watoto wa kike. Kwa ujumla tumekuwa tukitumia vyoo vya ndani kwenye wigo wa hosteli ambavyo ni matundu mawili tu na mengine yalikuwa ni ya nje, lakini kwa kutuletea vifaa hivi tunafanya ukarabati wa matundu mawili mengine yanayoweza kuongeza wigo wa watoto kutumia vyoo vya ndani badala ya kwenda nje wakati wa usiku. Kwa namna ya pekee shule yetu tulipaswa kuwa na matundu 10 ya ndani ya hosteli ukitoa vyoo vya nje. Kwa namna hiyo tayari tutakuwa tumeshapata matundu 4 yaliyoko ndani. Na sasa tunapungukiwa matundu 6 ambayo yanaweza kutusaidia kuwasaidia watoto wa kike wakati wa usiku. Licha ya kwamba vyoo vya nje vipo vitumike mchana na vya usiku vya ndani ya hostel viweze kutumika wakati wa usiku.
Kwa majina naitwa Anastasia Yani Sangula, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mdemu. Kwa niaba ya wanafunzi napenda kukishukuru chuo cha Mipango kuja katika shule yetu kukaa na sisi kwa muda wa wiki moja na kutuletea mchango wa simenti mifuko 10, mbao 10 na nondo 6 ambazo zitatusaidia katika kusolve swala la uhaba wa vyoo. Kwa mfano, kwa wanafunzi wa hostel wanaokaa hapa hivi wana uhaba wa vyoo hasa kwenye mabweni, inakuwa ni vigumu kwao kwa muda wa usiku ule pale. Kwa wanaopata shida ule muda wa usiku, kuna uhaba wa vyoo Mabwenini. Kwa hiyo huu hapa mchango mliotusaidia utakuja kutusaidia katika kusolve hilo hapo tatizo. Tunapenda kuwashukuru na tunafurahi mmekuwa na sisi, tumeshirikiana vizuri, mmetuasa na mmetuhamasisha tusome kwa bidii ili na sisi tuje kuwa wanachuo kama nyinyi.